Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Nitaimba kwa kuwa yeye ameniona, amekuona.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, nikianza kuhubiri leo, vile binadamu wanaona mambo na vile Mungu anaona mambo ni tofauti sana. Wakati mwingi binadamu akiona kitu anaona hii haiwezi faulu, lakini Mungu anaona inawezekana. Leo nataka niwaambie vile watu wanajiona ni tofauti na vile Mungu anawaona. Ni vizuri sana tuangalie mambo yote kwa macho ya Mungu. Iko siku moja mama moja alikuwa akitembea na alikuwa amevaa vizuri. Yeye alikuwa anatembea kwa town na bwana yake alikuwa kwa supermarket. Na yeye alipoangalia akaona jamaa moja walisoma naye zamani kwa primary. Alipoangalia huyu jamaa akaona amevaa jeans na t-shirt na ni kama viatu yake ile inaitwa sneakers, ni kama imechoka. Huyu mama alipomwangalia akamuonea huruma. Yaani kwa macho yake akaona huyu ni failure, ameanguka mtihani ya maisha. Yeye akaangalia na nguo yake akaona ai, yeye amefika. Basi waliposalamiana, huyu mama akamuuliza habari yako. Huyu mtu akamwambia mimi nimeendelea tu. Yeye akamwambia ai, wewe si kama mimi. Bwana yangu anasimamia kampuni Kenya mzima, tena ako kwa supermarket. Na yeye akamwambia mimi kwetu tuko na gari mbili nyumbani, mzee ako na yake, hata mimi niko na yake. Na akamwambia mimi nakuonea huruma sana, wewe inaonekana maisha imekuchapa, wewe nakuonea huruma, na vile ulikuwa number 1 kwa darasa, si ni nyari umepitia shida sana, mimi nakuonea huruma. Alafu kidogo akaona bwana yake anakuja, akaangalia huyu jamaa akamwambia, hata angalia vile bwana yako amekuja, ona nguo yenye amevaa, ameng'ara sana. Bwana yake alipokuja akaona mtu anaongea naye, akanyosha mkono mbili akamsalimia, akamwambia habari yako my CEO, mwenye kampuni. Akaambia mama yake, mke wake, wewe umewahi kutanako na CEO mwenye hii kampuni na kampuni zingine 9? Huyo mama akasema sijawahi. Akamwambia ndio huyu naongea naye, na hata wewe ukimuona muheshimu kabisa. Yeye ndio amefanya mimi nimepata kazi, yeye ndio amefanya nimepata mshahara mkubwa, na yeye ni mtu mkubwa sana, na kwa maisha yangu ni wa maana. Huyu mama akashindwa ameze mambo yake ama ayateme, lakini haiwezekani. Nataka niwaambie vile mtu anaangalia mambo na vile Mungu anaangalia mambo ni tofauti. Leo tumeangalia, nitasema nikipitia katika kitabu cha Ufunuo, kulikuwa na kanisa lililoko Laodikia. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa Laodikia andika, mimi ni Amina, mwanzo tena mwisho. Akasema kanisa Laodikia, Umejiona ya kwamba wewe ni tajiri, lakini mimi naona ya kwamba wewe ni fukufuku, maskini, pia uko uchi. Nataka niwaambie kabla sijaenda kwa chenye ninasema, Laodikia kulikuwa na mji mbele inaitwa Hierapolis. Hierapolis kulikuwa na maji moto, na hii maji moto ilikuwa inaitwa hot spring. Watu wakiwa wagonjwa walikuwa wanaingia pale, wanatoka wamepona. Pale chini kulikuwa na mji mwingine inaitwa Kolosai, kulikuwa na maji baridi. Watu wakiwa na kiu wangeenda Kolosai wakunywe maji baridi iondoe kiu. Na pia kama ungekuwa mgonjwa ungeenda pahali ambapo panaitwa Hierapolis uingie kwa maji ambaye ni moto na upone. Lakini Laodikia kulikuwa na maji ambaye ni ya chumvi. Wangapi walienda Moroto na wakaonja maji ya Moroto? Wangapi walionjako hiyo maji? Ilikuwaje? Wangapi walikunywa zaidi? Yaani akasema Laodikia kulikuwa na maji ya chumvi fuku fuku, na watu wakikunywa walitaka tu kuungua, walitaka kutapika kwa sababu ilikuwa ni maji mbaya. Na yeye anaandika, mwandishi, neno la Mungu linajia kanisa la Laodikia, inasema afadhali mungekuwa kama ile maji moto ambayo watu wakiingia wanapona, ama maji baridi yenye inaondoa kiu, lakini msiwe fukufuku ambaye hakuna ladha. Hata majirani wakikuona wanatoroka, watu wakiangalia ni maneno. Akasema nitawatapika mkiendelea kuwa vuguvugu. Nataka niambie, ni vizuri sisi tujiangalie kwa macho ya Bwana. Wakati mwingine ukijiangalia kwa macho yako unaweza kuji-overrate, unaweza kuona wewe unaweza fanikiwa bila Mungu, na unasahau neema na uwezo wa Mungu. Na pia wapendwa, ukijiangalia saa zingine kwa macho yako unaweza kujiweka chini ujidharau, lakini utajiangalia vizuri ukijiona kwa macho ya Mungu. Leo nataka niwaambie vile Mungu anaona mambo na vile mwanadamu, Wapokoto wanasema kiptanganyike, yaani binadamu anapoangalia mambo ni tofauti na vile Mungu anaona mambo. Leo somo letu la kwanza inatutupa pale ambapo panaitwa Ninawi. Yaani Yona, wiki jana Yona alikuwa kwa tumbo ya samaki. Kwanza kigeguri Yona. Yona aliitwa. Wapokoto wanaimba Yona, we are Ninawi Yona. Ni kama mimi niambiwa huya kocho enda ubiri. Na hata ndio kwa sababu niko hapa. Hata nikipigwa na kiti si bado nahubiri. Hata nikipanda mlima na nipate nyaril bado nitaendelea kupanda, kwa sababu tuliitwa, na ukiitwa unatumwa pahali. Hakuna mhubiri anajituma, unatumwa. Kitambo Mungu aliwatuma watu wazi wazi, siku hizi anatuma kupitia kwa kanisa. Je, unajua hata boma ambayo uliolewa Mungu ndio alikutuma uende huko, sio wewe mwenyewe. Hata watoto ambaye Mungu alikupea wewe, ulitumwa na Mungu kuwachunga na kuwalea. Na hata mume wako ni Mungu ndio alikutuma ukae pamoja naye. Kila mtu hapa ameitwa. Wengine wameitwa kuwa waimbaji, hata mimi nikijaribu kuimba sitaweza. Wengine wameitwa kujitolea kwa kazi ya Mungu, wengine wameitwa kufanya shughuli mbalimbali. Lakini Yona alisikia neno na badala ya kuenda penye alitumwa akaenda opposite direction. Hata sisi tunasikianga neno, tubu, ungama, wacha uchoyo, wacha uwivu na fitina, lakini tunasikia na tunaenda opposite Direction. Lakini Mungu anatupenda, akalete msukosuko, bahari ikatingiza meli, na baada ya bahari kutingiza meli, wakasema kitambo walikuwa wanaimba Yona akatubu kweli nyoman, akasema mnitupe baharini. Unajua watu wa Ninawi walikuwa ni watu ambaye walikuwa wakatili sana. Hata wangechukua mtu na kufunika yeye mpaka hapo, wanachimba shimo na wanakuweka hapa. Na unajua akikuweka hapo wewe unapona, lakini ndege ikikuja inadondoa, fisi ikikuja inauma wewe. Walikuwa watu wakatili sana. Hata wakati mwingine wangeweka mtu akiwa hai na kutoa ngozi. Yaani walikuwa watu wamechukiwa sana na wana wa Israeli. Pia kitu kingine, watu wa Ninawi waliwaweka ushuru ya juu. Wakenya wana complain ushuru ya Zakayo ni juu, lakini ushuru ya watu wa Ninawi ilikuwa juu sana. Yaani ni watu walikuwa wanachukiwa na wana wa Israeli. Na huko ndio Mungu anatuma Yona. Yona akasema afadhali nikufe, hii ujumbe isifike, hata hao watu wakufe, kwa sababu hii watu ni wabaya sana. Lakini Mungu anatutuma kwa watu. Hata watu wengine ambaye Mungu anatutuma kuwahubiria hawapendezi, lakini hapo ndio penye Mungu anatutuma. Na akalia sana wamtupe baharini, akafikiri ni mwisho wa hadithi, lakini Mungu akatengeneza samaki ikameza yeye. Umewahi imagine kuwa kwa tumbo ya ndovu siku mbili ama tatu, hakuna kuoga, tabu nyingi. Hapo Yona ikabidi aombe. Hakuna TV, hakuna simu, ikabidi Yona aombe. Na akaangalia hekalu, akatubu, na samaki ikaenda kutapika yeye Ninawi. Hapo ndio somo letu la kwanza. Leo nataka kuambia, wakati mwingi binadamu hawapatiangi mtu nafasi ya pili, lakini vile Mungu anaona mambo kwa macho tofauti, na yeye anapatia watu nafasi ya pili. Jambo la kwanza, Mungu anapatia watu nafasi ya pili pahali ambapo wako. Yona alikuwa ametapikwa kwa samaki. Hebu angalia, alikuwa na uchafu, alikuwa ametenda maovu. Hata kama ingekuwa pahali pengine hangepata nafasi ya pili. Haijalishi penye uko, Mungu anaweza kukupa nafasi ya pili. Sala Yesu. Mimi ninaomba penye niko, wakati mwingi tumepotea, tumetenda maovu. Ninaomba penye niko, Mungu anipe nafasi ya pili. Wakati mwingine nimekosea kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo. Ninaomba Mungu anipe nafasi ya pili. Ni pahali ambapo niko ndio Mungu ananijia, na zaidi alinijia kupitia kwa Yesu Kristo, na akanipa nafasi ya pili ya kuweza kuokolewa. Hata leo kuna yule ambaye Mungu anakujia pahali ambapo uko, pahali pa kuvunjika moyo, pahali pa kukosa matumaini, pahali pa kusumbuka. Hapo ndipo Mungu anakujia. Jambo la pili, Mungu akikujia mara ya pili, anakukujia na neno lake. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Ninakuambia wakati mwingine hata leo linakujia mara ya pili tena na mara ya tatu. Ninaomba ya kwamba ukumbuke ya kwamba neno la Mungu halibadiliki. Ile neno aliyopatiwa ndio tena anapewa mara ya pili. Saa zingine hatukufuata ya jana, lakini leo angalia kwamba ni nafasi ya pili. Na katika hii nafasi ya pili, sikia neno la Mungu. Neno la Mungu iko na hukumu. Ukitubu dhambi, usipotubu dhambi utahukumiwa. Neno la Mungu lina neema.
Ukitubu Mungu, ukitubu dhambi, unaweza kusamehewa dhambi zako na kurejeshwa. Ninaomba Mungu atusaidie. Hii neno la Mungu litujie mara ya pili. Tusipokee hukumu, tupokee neema, tupokee msamaha, tupokee uponyaji, tupokee matumaini. Neno hili likamjia Yona. Na neno la Mungu likitujia mara ya pili, ni vizuri kutii. Yona akatii. Kuna baraka kwa kutii. Ukitii neno la Mungu ambaye inakujia mara ya pili, kuna baraka. Ukitii neno la Mungu kuna baraka. Na hata leo nakuambia kuna baraka kwa kutii. Wakati mtu anatii neno la Mungu anatubu. Wakati mtu anatii neno la Mungu yeye anajitolea. Wakati mtu anatii neno la Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Na kuna baraka ikiwa utafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kuna baraka kwa kutii neno la Mungu. Nataka niwaambie gavana wa Kisumu anaitwa Profesa Anyang' Nyong'o. Baba yake alikuwa padri. Ingawa kulikuwa na changamoto, alitii na akaenda kuhubiri neno la Mungu. Baraka ikajia watoto. Uko na mtu alikuwa anaitwa Moody Awori. Moody Awori baba yake alikuwa anaitwa Canon Awori. Yeye na kulikuwa na ndugu yake ambaye anaitwa Aggrey Awori, hata alikuwa Vice President Uganda. Baba yake alikuwa ni mchungaji Busia, wakati mgumu sana upande wa Samia. Hata saa zingine alipitia changamoto, lakini alitii neno la Mungu. Chenye nataka kuambia, baraka ambazo zinakujia baada ya kutii neno la Mungu litakujia wewe na kizazi chako na hata baadaye. Na usipotii, laana inakuja kwa kizazi chako na hata baadaye. Walishika huyu mama alikuwa anaitwa Wakhungu. Mulisikia? Huyu mama alishikwa na kesi ingine na akapigwa faini ya 680 million. Nasikia familia moja ambayo ni ya mchungaji moja iliweza kuraise hiyo pesa in 1 hour. Baraka iliwajia baada ya baba kutii. Hata mimi nawaambia wapendwa, kuna baraka kwa kutii. Yona alitii na akaenda. Watu wa Ninawi wakasikia na wakatii, wakatubu, wakavaa mavazi ya gunia na wakamwelekezea Mungu. Na Mungu kwa neema yake, wakati tunapotii, anatubadilishia mambo. Laana ikabadilika ikakuwa neema. Upungukiwa inageuka inakuwa baraka. Ninaomba Mungu akitutembelea mara ya pili, tukubali kusikiliza na kutii neno la Mungu. Kitu kingine ambacho nataka kusema ni ya kwamba Mungu ambaye anapeana nafasi ya pili mpaka leo, aliyewasamehe watu wa Ninawi mpaka leo anatusamehe na anatupa nafasi ya pili. Leo ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie. Yeye vile anatuona na vile wanadamu wanatuona ni tofauti. Binadamu wakati mwingine wanaweza kukata tamaa na wewe, lakini Mungu hajakata tamaa nasi. Mungu anatuita pahali ambapo tuko, pahali ambapo tumevunjika, pahali ambapo tumesumbuka, pahali ambapo tumekosa matumaini. Mungu anatuita tukiwa pale. Jambo la pili, Mungu anatupa neno la Mungu mara ya pili. Jambo la tatu, Mungu anatupa nafasi mara nyingine ya kutubu, ya kuhubiri na ya kujitolea kwa kazi yake. Hata mimi nimehubiri kwa hii kanisa hii, nakumbuka hii kwangu ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilihubiri dakika 3, tukaenda nje, Lakini tuliporudi nimepata nafasi ya pili. Kwa hivyo ni vizuri kukimbia, kuhubiri na kujitolea kwa kazi ya Mungu. Leo naomba ya kwamba Mungu akikupa nafasi ya pili, kubali akupe nafasi ya uponyaji, kubali akupe nafasi ya kukubadilisha na akupe nafasi ya kubadilisha hali yako. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na ni vizuri tuangalie mambo sio kwa macho yetu, tuangalie kupitia kwa macho ya Bwana, na tukubali nafasi ya pili penye tuko, na tusikie neno tena mara ya pili, na tukubali nafasi ya pili kwa maisha yetu. Na tukifanya hivyo, Mungu atatubariki shambani na nyumbani na watoto na jamii yetu. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, umeahidi kutupa nafasi ya pili. Wale ambao Baba Mwenyezi neno hili limejia kwako, kwa neema yako henda kuwatembelea penye wako kuvunjika moyo, kukosa matumaini, uwasaidie na kuongoza. Wape neno lako tena, na kwa neema yako uwasaidie kutii na uwape nafasi ya pili. Utupe nafasi ya baraka, nafasi ya uponyaji, nafasi ya ushindi, nafasi ya kufanikiwa kifedha, nafasi ya kubariki watoto wetu. Nena pamoja nasi na uzidi kututia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.